Hakika mwanamichezo mwenzangu, tumeenjoy soka na tumeshuhudia dakika 90 safi kweli kweli, ijapokuwa klabu ya kutoka nchini Tanzania Wekundu wa Msimbazi Simba wamepoteza kwa goli 1-0. Si haba kwa maana hata mimi nasema bado Wekundu wa Msimbazi Simba wana nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri kunako mashindano haya, kwa maana mpaka sasa kila mtu anashinda kwake. Horoya wamepata matokeo katika ardhi yao ya nyumbani, lakini Tanzania tumeupiga mwingi kweli kweli. Yes, Data Sports na sisi tulikuwa katika sehemu ambazo walikuwa mashabiki wengi kweli kweli kushuhudia mtanange wa soka Horoya wakicheza na vijana kutoka Tanzania, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tulishuhudia na mwisho wa siku tulikuwa na watu ambao walishuhudia mchezo huo, na baada ya kumaliza kushuhudia mtanange huo tulipiga stori na baadhi ya mashabiki walikuwa na haya ya kuzungumza baada ya mchezo huo kutamatika. Vipi furaha yao imeharibika? Matumaini yao pia yako vipi katika hatua ya makundi mpaka sasa Simba akiwa anashika nafasi ya tatu baada ya kufungwa goli 1-0, na mambo yalikuwa hivi.
Yes, dakika 90 zimekamilika na sisi mchezo huu wa Simba dhidi ya Horoya tulikuwa tunaofuatilia mubashara kutoka katika baa kubwa hapa jijini Dar es Salaam, Ibungu Bar, na mchezo huo umetamatika kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kukubali kupoteza kwa ushindi mwembamba ambao Horoya ameupata wa bao 1-0. Tuko na mashabiki ambao wameshuhudia pia mtanange huo pamoja na wanachama moja kwa moja kutoka baa ya Ibungu jijini Dar es Salaam. Tusikilize pia maoni yao, wao wana lipi la kuzungumza baada ya mchezo huu. Mambo vipi?
Salama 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 ndugu yangu.
Bana, mpira umekwisha, matokeo ni goli 1-0, mmepoteza.
Lakini no sweat, au sio?
Kwa jinsi ambavyo umekitazama kikosi cha Wekundu wa
Wanangu wa Arsenal pia wapo, tuko nao pamoja.
Sorry, sorry, sijakusikia.
Msimbazi Simba. Yes, mpira umetamatika, mmepoteza kwa bao 1-0.
Kama kawaida.
Kwa jinsi ambavyo wanakitazama kikosi cha Wanalunyas Wekundu wa Msimbazi Simba, unadhani matumaini hapo kutokana na performance ambayo wameionyesha wachezaji wako?
Ipo yuko nani ni Arsenal yeah. Yeah. You can feel it, au sio?
Matumaini nayo tena makubwa kabisa, yaani makubwa, sina pambamba, matumaini nayo makubwa kabisa.
Basi tunaachana na mambo ya mapira, tunaanza kuenjoy rasmi. Karibu sana. Nao jiseti vizuri kwenye siti yako.
Sina wasiwasi na timu yangu klabu ya Simba,
Umeona bana, make sure
Ndio.
na uhakika kwamba bado safari yetu tunaiweza na tunaisurvive, tuko vizuri kabisa.
unakaa kitaalamu kabisa kuhakikisha una enjoy vizuri Jumamosi yako ya leo.
John Bocco ameonekana ametengeneza nafasi nyingi, ametengenezwa nafasi nyingi sana, lakini amepoteza, hakuweza kuweka kambani hata moja.
Na of course bado tuna bia za kutosha kaunta zote, lakini pia tuna misosi pale jikoni.
Unadhani shida ni nini hasa?
Mistake kwa mchezaji yeyote zipo, hata
Ukihitaji nyama nzuri ya mbuzi ama kuku,
Ndio.
Ulaya kina Benzema, kina Cristiano Ronaldo, kina Messi, kuna mistake ambazo tunachezaga kama zile.
basi iko pale jikoni. Lakini pia ukihitaji makange, ukihitaji chips nzuri iko pale jikoni. Na ukiwa unahitaji huduma ya cocktail ama
Rafael Bocco lazima tumpe nafasi,
Ndio.
mocktail, tunayo nzuri sana.
na nikirejea nyuma, labda issue kubwa sio Bocco, kuna mistake ambazo zimetokea kuanzia kwa kocha.
Ukihitaji juice fresh iko pale nzuri sana. Lakini kwa sasa tunakuandalia mazingira ya kupata supu nzuri ya utumbo.
Kile kikosi kupanga viungo wakabaji watatu, alinyima nafasi ya washambuliaji
This time ndio iko jikoni pale, inaiva.
Okay.
Yaani kwa maana kwamba ni utumbo wa ng'ombe ambaye amechinjwa saa 12 jioni, amechunwa.
kupata nafasi kubwa kushambulia, kwa sababu alicheza kwa mtindo wa kujilinda. Lakini pia
This time utumbo ndo unaiva pale.
ni mfumo wa kocha, siwezi kumpinga kwa sababu mimi ni mshabiki, sijasomea, ila na ufahamu vizuri mchezo wa soka.
So mida baadaye baadaye kidogo unapata supu ya utumbo fresh. Umeona bana, classic kabisa. Lakini naomba niwakumbushe siku ya tarehe 14 Jumanne ya tarehe 14 siku ya Valentine, tunakutana tena hapa, atakuwa na
Kwa upande wako labda nikukatishe kidogo, Horoya unadhani walikuwa wazuri wapi kiasi kwamba wamewawini kwenye mchezo huu wa leo?
Wametumia mistake ndogo ndogo ambazo tumezionyesha, yaani kuna makosa ambayo tulikuwa nayo madogo madogo ndo wakayatumia kuyafanyia kazi.
James Kibosho pamoja na DJ BK pamoja na DJ Richie pamoja na DJ Kalori, au sio?
Na goli la kona siku yoyote
Hiyo itakuwa poa sana kama utakuja na kapo yako, sababu tuna surprise nyingi sana.
ni kama goli la kubahatisha naweza sema, lakini lina mafunzo kutokana na makocha waliofundisha yale magoli.
Moja ya surprise ni kwamba kama utahitaji kupumzika, basi tuna lodge yetu hapa ambayo kuna vyumba viwili special kwa package ya Valentine.
Kwa hiyo nawasifu kupata goli la kutangulia, lakini na nafasi kubwa kabisa wakirudi nyumbani hapa kwa Mkapa, kuna nafasi kubwa kabisa
In case you don't know, brothers and sisters, tuna lodge nzuri sana hapo, classic kabisa, na ni kwa bei poa.
ya kuwapiga goli 3-0
Is at this time unaweza ukafanya booking yako ama ukaenda kuangalia mazingira ukachukua chumba chako.
au 3-1 kwa kikao tunao, kwa sababu kipindi cha mwisho hapa nikijaribu kuangalia, wameomba mpira uishe wao, dakika za nyongeza wameomba mpira uishe wao, mpaka wanafanya kutoa, wanakimbilia kituo cha polisi wenyewe.
Na Jumamosi leo ni ndefu Mama Clara, au sio? Haya, eneo ni ndefu sana, kwa hiyo unaweza ukaamua ukaoda kabisa hapo, baadaye vitu vinaweza vikakolea, ukaona kazi kurudi nyumbani, ukapiga simu moja kwa Mama Clara, baadaye ukapumzika hapo hapa Ibungo, sio?
Tuna nafasi kubwa sana ya kuendelea.
Na iko bei nzuri sana, sio?
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Na siku
Asante sana.
Yes, ni shabiki huyo akijaribu pia kujinasibu kwa maneno mazuri kweli kweli, licha ya kupoteza mchezo huo, lakini bado matumaini ni makubwa. Lakini sisi kama Data Sports tukaona ni vyema pia tujaribu kuzungumza na wachambuzi wa soka, hali iko vipi? Wao wanaonaje kiufundi zaidi? Hii ni Data Sports. Kwa ni vyema pia tukupe data kutoka kwa wachambuzi wa soka. Tukafanya naye mawasiliano kwa njia ya simu, Ramadhani mwana wa Mbwaduke atueleze kiufundi mambo yako vipi.
Na kwa staili hii, je, wekundu wa Msimbazi Simba bado ana nafasi? Na yeye hakusita kueleza na kutoa data zaidi kuhusu mchezo huu ambao wekundu wa Msimbazi Simba wamemaliza kwa kufungwa goli 1-0. Baada ya kumtafuta Mbwaduke, sikiliza mahojiano yetu yalivyokuwa.
Halo?
Ramadhani Mbwaduke,
Unanipata hapo eh?
na kupata vizuri. Habari za wakati huu kaka?
Aisee, Mungu anasaidia, sijui wewe.
Bana, salama kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John kutoka Data Sports.
Ndio, niambie niko.
Bana, safi kweli kweli. Na dakika 90 nadhani umezishuhudia kupitia runinga yako.
Naam.
Wekundu wa Msimbazi Simba wamelazimika kupata kipigo chembamba cha bao 1-0.
Hakika.
Yes, kama mchambuzi wa soka, mzee wa data, tunahitaji data zako. Mchezo umeuonaje na nafasi ya Simba iko vipi katika mashindano ya kimataifa?
Kitu cha kwanza nazungumzia ile la pili ulilosema, nafasi bado ipo kwa Simba. Kumbuka hii ni hatua ya makundi.
Ndio.
Kundi C lina mechi 6 na Simba amefunga bao 1-0.
Ndio.
Kila timu inatamani kushinda au walau kupata sare. Kufungwa sio kitu kizuri, lakini kufungwa 1-0 wala sio mwisho wa uhunzi, kusema mwisho Simba imeshatolewa.
Ndio.
Hapana, kuna mechi 5 zinawakabili na mara nyingi imethibitika katika michuano hii hatua ya makundi, kila mtu anatakiwa ukaze ushinde kwako. Ukiwa away ukipata sare ni jambo zuri, ukishinda ni jambo zuri zaidi. Kwa hiyo Simba bado anayo nafasi. Na kwa kukumbusha, hata mwaka 2018 19 wakati Simba inashiriki michuano hii na kuingia hata makundi, utakumbuka ilifuzu Simba pamoja na waliokuja kuwa mabingwa Al Ahly.
Ndio.
Lakini katika mechi za ugenini, kwa mfano, walikwenda kule AS Vita walipigwa 5-0, walikwenda Misri walipigwa 5-0, walikwenda kule Algeria kama sikosei, kwa JS Saoura walipigwa 3-0, lakini nao wakashinda mechi zote za nyumbani.
Sadaka.
Waliofunga AS Vita 2-1, waliofunga Al Ahly ya Misri ile 1-0, wakaifunga Saoura 2-0, wakafuzu kwenda katika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo hiyo inatudhihirishia kwamba kufungwa away, kufungwa ugenini bao tena 1-0 sio kitu cha kushtusha sana, japo ingependeza kama wangeshinda.
Ndio.
Lakini tukija kwenye mchezo wenyewe, bwana Cisco, mechi mimi naweza kusema kama ilikuwa game ya kutafutana, kwa sababu hata ukiangalia takwimu walizoonyesha katika mechi ile utakuta umiliki wa mpira ni Simba ndio walimiliki zaidi, lakini kwenye kona Simba walipata kona 7, wenyeji Horoya kona 6.
Ndio.
Umiliki Simba walimiliki 55%, wenyeji 45%. Simba walipiga mashuti mengi zaidi 11, wenyeji mashuti 9, mashuti ya kulenga lango wote walipiga matatu matatu. Lakini labda naweza kusema pia kuna baadhi ya makosa madogo madogo yaliyogharimu Simba.
Ndio.
Kwa mfano hili bao, mpira ulionekana kana kwamba ungeweza kutotumiwa vyema kiusahihi zaidi na yule mfungaji yule Pape Ndiaye.
Ndio.
Lau kama Inonga Baka Enoch angeruka vizuri kuwahi mpira, kwa sababu hizo ni kanuni za ulinzi sorry, alitakiwa uwahi yeye au walau hata kwenda kumdisturb, kwenda kumsumbua mfungaji ili asiweze kulenga kwa usahihi.
Ndio.
Lakini pia hata namna walivyojipanga kwenye lango lao, kwa kawaida mpira kama wa kona inahitaji walau kuwe na watu ambao wanasimama kwenye posti. Hakukuwa na mtu alisimama kwenye posti ile ambayo mpira ulikwenda. Lakini la tatu, hata Manula naye tunaweza kusema mpira ulipigwa wa kichwa ule na Pape Ndiaye katika eneo lile lile alilosimama yeye ukapita.
Ndio.
Pengine tunaweza kusema Manula kwa kazi nzuri aliyokuwa imeonyesha kabla ya bao lile, pengine angeweza kuokoa. Lakini anyway, ndivyo ilivyokuwa, ndivyo soka lilivyo.
Ndio.
Lakini kingine naweza kusema ni kwamba ukiondoa hiyo ya kwamba sasa baki kanuni ile ni kwamba kila mmoja ashinde kwake, Simba atatakiwa wajipange zaidi kushinda mechi za nyumbani, lakini hizo nyingine za away zitakazofuata.
Ndio.
Lakini kingine naweza kusema kwamba kulikuwa na sababu kadhaa kwa nini Simba pia ilipoteza mechi hii. Mojawapo naweza kusema pia kwa kiasi fulani labda tunaweza kusema pale katikati kuna wakati walikuwa wanazidiwa na wenyeji.
Okay.
Naweza kuieleza hivyo kwa kifupi, kwa sababu hawakuweza kudictate, kutawala katika baadhi ya nyakati.
Ndio.
Maanake ili ukitaka ushinde eneo la kati unatakiwa ulishike, na imezoeleka Simba eneo la kati wanalishika vizuri wakitumia viungo wao wao.
Kina Mzamiru Yassin, kina Sadio Kanouté, lakini leo alikuwepo pia na Sawadogo. Lakini kuna wakati wa kufanya hivyo, wenyeji walikuwa juu zaidi. Lakini sababu nyingine, kuna wakati mara nyingi wenyeji ndio walionekana wana njaa zaidi katika mipira ya 50 kwa 50.
Okay.
Ikiwamo iliyosababisha penati, kama unakumbuka. Penati ilikuwa dakika ya 70 ile Manula alicheza. Lakini ule mpira ukiangalia vizuri utagundua kwamba mshambuliaji wa Horoya sijui alikuwa Suma yule, simkumbuki vizuri, lakini mabeki walikuwa watatu wa Simba wakawa kama wanategea hivi, hawakwenda yani kutokea hata mmoja, hawakwenda kamili kamili kwenda kuuvaa ule mpira.
Horoya Sodata, ndio, Ndio.
Matokeo yake jamaa akautuliza, akapiga, matokeo yake kaenda kumgonga mkononi Onyango, ikawa penalti. Bahati ni kwamba Manula aliicheza, lakini ule ni ushahidi kwamba kuna baadhi ya nyakati Simba hawakuwa wazuri katika kuiwahi mipira ya 50 kwa 50 ile ambayo wote mtakuwa na fursa kuinasa, kuigombea, wenyeji walikuwa juu zaidi.
Ndio.
Lakini kingine kulikuwa ni kasi ndogo ya kutoka katikati ya mstari wa uwanja kwenda kwenye lango la wapinzani, kwa maana ya Horoya. Simba anafahamika katika siku za karibuni na hata kwenye ligi kuu, wakitoka kati pale wanashambulia kwa kasi kiasi kwamba wanakosa kuwapa pumzi ya kutosha wapinzani wao, na hivyo wanalazimisha kupata mabao. Lakini leo kuna nyakati sikuiona ile kasi, yaani wanafika alafu bado kwenye build up wanakuwa wako a bit slow kidogo, wako polepole. Hiyo nayo ilichangia. Lakini kingine kulikuwa na pasi nyingi sana za nyuma. Yaani kuna wakati Simba alikuwa anapeleka, wanapeana, wanarejesha mipira nyuma hata kwa Manula katika kipindi ambacho nadhani pengine wangepeleka mipira mbele kwa haraka na wao wenyewe kuongeza idadi ya wachezaji kwenye eneo la mwisho, kwa maana kwenye lango la Horoya.
Ndio.
Hakika mambo si rahisi wala mambo si mepesi. Ramadhani Mbwaduke amejaribu pia kuweka data na kuwapa nafasi kubwa sana klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki wana imani na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hata sisi watangazaji tuna imani kubwa pia na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri kuona mchezo unaofuata katika hatua hii. Simba atakuwa nyumbani, atacheza na Raja Casablanca ambaye jana alitoka kumpiga Vipers ya Uganda mabao 5-0. Shime kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuendelee pia kuiombea klabu hii kwa maana ikifanya vizuri Tanzania imefanya vizuri pia. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J na wengine hufika mbali zaidi hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Lakini nyuma ya kamera ni director mkubwa kweli kweli Allen TZA, anafanya nionekane vizuri kweli kweli. Shukrani kwake Allen TZA, shukrani kwako mtazamaji ambaye pia umeendelea kutuamini. Bye bye.